Anachukua 50 yangu. Alafu anairudisha hela ile ambayo investment ni wewe, ile 50 yako, sio kwenye 50 yangu. Sio, umeelewa vizuri? Ndio mikataba yote duniani ilivyo. Sasa nakupa mkataba wa Wasafi ukoje? Mkataba wa Wasafi ulivyo, sawa? Imeinvestiwa 100. Ikiingia 100, msanii anachukua 40 bila kurudisha chochote. Katika ile investment 60 inatakiwa ikaingie kwa, ukiangalia mpaka tukigawana ile 60 wenyewe, anapata faida nani? Eh? Mbona mnaongea pole pole? Sijui umeelewa vizuri eh? Na mimi baada ya hapo nikamwambia Diamond, mimi hii biashara unachofanya ni kazi kama NGO, ni bora ungeandika Wasafi NGO ya wasanii. Kwa sababu hakuna faida tunachopata, wanachopata wao. Kwa sababu leo anakuja msanii ana hit nyimbo, anapata hela, anaanza kuchukua hela. Sisi tumekaa pale uongozi tumeumiza vichwa, napata pasenti 5 au pasenti 10, yeye kachukua 40, tumemtoa huko, harudishi hela yote hapa. Sasa inakuwa ni alafu mtu anatoka hapo anaanza kulalamika. Sasa kuna msanii hapa Tanzania ameacha muziki kabisa, alienda, mtamtafuta wenyewe, mtamgoogle, mtamtafuta, simtaji jina. Alienda kwenye lebo za nje, akajua tutafanya hivi, akachukua hela. Baada ya kuchukua hela akaiona ni ya kwake, kwenda kuinvest, akainvest kidogo, ingine katumia. Baada ya kutoa kila nyimbo, watu wanachukua hela zao tu.
18% kwa chukua hiyo. Lebo inachukua 18%.
Anachukua asilimia 18 tu.
Lebo inachukua 82%.
Lebo inachukua asilimia 82. Kaacha mziki, kaona bora niache mziki kwa sababu hamna tena kuendelea.
Kamwache mziki. Haya.
Sasa kwa hiyo natakiwa muelewe, sisi tunapofanya kama Wasafi tunajaribu kukuza vipaji ili watu waende mbele.
Msanii wa Tanzania mkubwa sana.
Hatutaki kumnyonya mtu wala nini.
Labda niongeze. Matter of fact, yani nadhani ukikaa na wasanii wao wenyewe